Bahati mbaya sina mic. Ni hivi, ama zao ama zao, ama zetu ama zao, ama zao ama zetu, ama zetu ama zao. Yes, ndio tunakwenda na hiyo mechi. Crazy GK anakuambia ama zetu ama zao. Do or die season 2 ndio slogan yetu. Ama zetu ama zao, ama zao ama zetu. Do or die season 2 ni kufa au kupona. Lakini ama zetu ama zao pale hawatoki. Mioyo yetu, mimi sijawahi kulala kambini, labda ndio nimesafiri katika maisha yangu yote. Yaani sijawahi kulala kambini, sijui nikienda hii naenda kulala siku zote hizi. Na mke wangu nishamwambia. Nalala nao naamka nao, sijawahi kulala kambini. Nimemwambia manager nitafutieni chumba. Lazima tuwapush wachezaji. Hatuwezi, Simba ni kubwa sana. Unaona kuna baadhi imeandikwa kwenye magazeti sijui hajalizimia, sijui kama kweli sijui. Lakini tujue kwamba hii hatuwezi kupoteza uhai wa mtu. Tuwezi unajua wamefanya research magazeti makubwa, majarida makubwa, Simba iliwekwa katika nafasi ya pili kama si ya tatu, timu ambayo inapewa nafasi ya kuchukua ubingwa Afrika this season. Anaenda kufungwa na Kaizer 4. Okay, tutasahau. Forget about it. Lakini lazima tuonyeshe how Simba is big. Hii return leg lazima tukapambane. Ama zetu ama zao haiwezi kuwa ama zetu ama zao alafu 2-1. Ama zetu ama zao ni kisasi cha damu. Simba ikiku attack 10 minutes kwanza za kwanza, ikifanya pressing Simba wale Chama, Miquissone, sijui Morrison, Bwalya, dakika 10 lazima wapate goli. Lazima, hakuna timu ya Afrika inayoweza kuiprotect Simba inapo attack 10 minutes seriously. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo akiamua unaweza 10 minutes ushapata goli moja, wale ushafunguka. Mechi ishaisha. Tuombe Mungu tu. Na mwisho wa siku lazima umtegemee Mungu.